Na Niyonzima. Haya, Kevin Sabato Kongo sasa. Chop maridadi sana ile kumtafuta Muhilu. Rudisha nyuma kwa Awesu, anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Inago! What a chop! Alichofanya Awesu ni kudokoa tu. Akaona kipa alikuwa mbele, akaudokoa kiduchu, wala haikutumia nguvu nyingi, na mashabiki wakiwapigia makofi. Aligonga kisigino kile Muhilu, ikaenda kule Mbayuwayu anapotengeneza kiota chake kile. Timing nzuri sana ile kwa Awesu. Awesu Mecky Maxime akageuka boxer kidogo kuonesha kwamba hizi ndo zile ngumi za Tyson huwa tunapiga namna hii raundi za mwanzoni mwanzoni. Nzima jaza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani. Anko gonga kichwa Molinga Falcao Papa Mobimba anakwambia dala biloko ya bie, yuko msafi juu mpaka chini, kwamba sasa yuko sawa sawa, wameamaliza. Anaambia sasa shangilieni, leo amewaruhusu. Maxime sasa hapa inabidi atulie kidogo, asipige ngumi. Aligonga ile Faisal kagonga mwamba, Anko akaigonga kichwa kile kwa Molinga, naye akaitumbukiza kwenye nyavu. 1-1. 1-1. Juma Abdullah anaijaza ndani kule kumtafuta Molinga, ameweka kisigino ile, Anko nawekwa chini, amefunika, ni penalty na anajisachi mwamuzi ameamua kuacha. Ilipigwa ndefu ile ikashushwa ile, na Anko kaangukia ndani. Kwa marejeo ya picha, Anko ndo ameangukia ndani, kama ambavyo Saidi Nyoso anasema kwamba nimemkatia huku na ni nje, ni nje, ni faulu ndio, lakini kwa marejeo ya picha ni nje ile. Kaseke na Kipao. Kaseke anaandika goli la pili kwa Yanga. Goli la pili kwa Yanga, Deus Kaseke akikwamisha kabumbu lile kwenye nyavu. Ana kiwango kizuri, mwendelezo ule anauendeleza. Lamine kaenda kumbeba kabisa. Faulu ya Juma Nyoso, Anko akaenda kujidumbukiza ndani ya kwenye dimbu ile chubwi. Mwamuzi akaona kumbe ndani, akafunika, na Deus Kaseke bila ajizi akakwamisha wavuni. Saidi Kipao akipotea ile, akienda kulia kwake mpira unakwenda kushoto. Metacha alikuwa akiomba dua huku